Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi, usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika bado ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza kale kengele ngaranganja tayari.
Yes, karibu sana mtazamaji wa BinaTv. Leo kwenye update la leo bwana, tuko na Rich Mavoko. Rich bwana, moja kati ya msanii ambaye anafanya vizuri sana kwenye muziki wa Bongo Flava, lakini moja kati ya kitu ambacho kimekuja kutake attention sana kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na kitu ambacho alikifanya hivi karibuni. Kuna moja kati ya show ambayo alikuwa anafanya kanda ya Ziwa huko bwana, ambayo imechukua nafasi kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Watu wanazungumza ni kitu gani ambacho kimesababisha mpaka Rich Mavoko anaenda kupiga show kama ile, ni kama vile inashusha brand yake ambayo ametengeneza kwa muda mrefu, lakini wengine wanaenda kwenye upande mwingine kuwa mshikaji anatafuta maokoto baada ya kuwa amekaa kimya kwa muda mrefu, anatafuta hela ili aweze kurudi kwenye game moja kwa moja. Mimi nikaona sio mbaya sana nipite kwenye ukurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii nijue ni kitu gani ambacho kina happen, naweza kudondoshia wewe ambao unatazama kupitia BinaTv bwana. Kama unavyojua mambo yamekuwa mengi, mjadala umekuwa ni mingi sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini mkubwa Fid Q, nguli wa hip hop kutoka kule Rock City bwana, amekuja kutuweka wazi kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Rich Mavoko, kuhusiana na show yake ambayo alikuwa anaifanya. Moja kati ya kitu ambacho amekuja kutuweka wazi ni kuhusiana na message ambazo alikuwa na chat na yeye na Mavoko mwenyewe akazivujisha moja kwa moja kwenye mitandao ya kijamii ili Watanzania wajue ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea, lakini pia wasimlaumu Rich Mavoko kuwa mbona ameenda kufanya show kama ile au ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea pale. Lakini pia akashuka moja kwa moja message ambayo alishusha kwenye ukurasa wake wa Insta story. Hii ilikuwa ni Twitter, lakini pia akaja akishare kwenye Insta story yake ya mkubwa Fid Q. Ujumbe wenyewe unasomeka hivi: mtandao itabaki kuwa underfit, lakini ukweli ni kwamba Mavoko alipata show 10 toka kwa watu wa nyimbo za asili. Kwa upande ule wa kanda ziwa, show zote zimeenda poa kabisa kimwitikio na kimaokoto kwa ujumla. Na nafikiri ni kinachowashangaza wengi ni ukubwa wa jukwaa. Akaweka pale emoji za fire na pia emoji fulani kama anashangaa ni kitu gani ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia Fid Q akaendelea kusema hivi: jukwaa lilibidi liache nafasi kubwa kwa maana kuna watumbuizaji wengine wa ngoma za asili wanaochezea chatu au hata vinyoka vidogo vidogo. So kwa sababu kiusalama mashabiki hushauriwa kuzingatia umbali. Yaani mashabiki inatakiwa wazingatie umbali kwa sababu kuna moja kati ya show ambazo zinaendelea pale watu walikuwa wanachezea chatu, lakini pia na nyoka ndogo ndogo ambazo zilikuwa pale. Lakini Fid Q akaendelea kusema hivi: yote na yote ni mzima wa afya na amecheka sana baada ya kugundua ana trend huku zaidi. Lakini pia ameendelea kusisitiza kuwa waendelee kumwombea kwenye mambo yake na maokoto yazidi kuwa mengi zaidi. Fid Q akamaliza hivyo bana, kama unavyojua. Lakini pia Fid Q ameonekana kuwa na ukaribu mkubwa sana yeye na Mavoko, na inaonekana ni watu ambao zinaiva zaidi, mpaka mwisho siku akaja kumdondoshia vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea huko, na mwisho siku akaweka Watanzania wazi kuhusiana na kitu ambacho kilikuwa mjadala kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Mavoko kufanya show ya kawaida kabisa mtaani. Lakini pia kwenye hiyo show bwana, inaonekana aliambatana na watu kama Mkojani, lakini pia ambaye alikuwa ni blaza yake, yani namzungumzia Tini White, watu wengi sana ambao waliweza ku happen kwenye hiyo show ambayo ilikuwa inafanyika huko kanda ya Ziwa bwana. Kama unavyojua comment zimekuwa ni nyingi, lakini pia mashabiki wanajiuliza ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea. Nikaona sio mbaya sana niweze kupitia baadhi ya comment nijue washikaji wanasemaje, lakini pia walimwengu wanasemaje kupitia mtandao wa YouTube au kwenye mtandao wa Instagram wa Fid Q. Huyu anakuambia positive personal, lakini pia kuna huyu hapa ameweka emoji fulani hivi ya fire, lakini kuna huyu hapa anakuambia kwani sasa tunamcheka kwani amefanya show ya kawaida sana kinoma noma. Lakini kuna huyu hapa anaitwa Liki anakuambia ukisema wewe big man big unamaanisha kuwa wewe ni msanii mkubwa sana, ambapo unatakiwa ufanye show kubwa, sio za kufanya show za uwanjani na show za Wasukuma. Lakini pia kuna huyu hapa anakuambia jamaa kaua kinoma, lakini hii show ya kawaida sana, inatakiwa ajue jinsi ya kufanya show zake, aweze kubrand show zake ziweze kuwa kubwa. Kuna huyu hapa anakuambia ameweka respect for Fid Q, akaweka pale emoji za fire, akaandika jamaa unajituma sana kufuatilia mambo ambayo hayapo sawa, unaweka sawa. Lakini kuna hapa anakuambia mziki sasa hivi umekuwa mziki wa biashara mpaka wanaenda kupiga show huko Usukumani.
Lakini kuna huyu hapa anakuambia Rich Mavoko amejichanganya kutoka WCB mpaka sasa hivi anajitafuta, mwisho siku akija kujipata mtaama jiji. Hizo ni baadhi ya comment za watu ambazo wanaendelea kudrop kwenye page ya Instagram ya FID Q baada ya kuwa amedondosha ujumbe huu hapa ambao ameshare na sisi watazamaji wa BinaTv kuhusiana na show ambayo Rich Mavoko alifanya hivi karibuni. Mwisho wa siku imekuja kutake attention sana kwenye mitandao ya kijamii. Watu wanajiuliza ni kitu gani ambacho kimefanya mpaka Mnyamwezi kafanya show kama ile ambayo sio nzuri kivile, lakini pia kwa upande wake yeye ameweka kuwa ni kujitafutia makoto, lakini pia ni kujitafutia pesa ili maisha yaweze kwenda. Lakini pia wa mashabiki wengine wanasema kuwa inawezekana huko kanda ziwa ndio kuna pesa nyingi zaidi kuliko hizi show ambazo tunaona wakina Diamond Platnumz wanazifanya. Wanatumia pesa nyingi sana kuwekeza kwenye hizi show. Yani nazungumzia Wasafi Festival, nazungumzia mambo kama Tigo sijui nini, show ambazo zinaandaliwa na makampuni mbalimbali hapa Tanzania. Watu wanasema kuwa zinatumia gharama nyingi sana kuandaa, mwisho wa siku kuja kuangalia na bajeti ambazo zimeingiza na kuwa ni kiasi kidogo zaidi. Lakini pia mashabiki wengine wanasema kuwa Mnyamwezi anatakiwa angalie jinsi ya kuweza kukuza brand yake, aweze kufanya show kubwa zaidi kuliko kwenda kufanya show mchana. So, sio nzuri kivile kama mashabiki zake wanavyohitaji. Hizo ni baadhi ya comment ambazo mashabiki wanasema, lakini pia na wewe una comment yako ambayo unatamani kushare na sisi, hebu comment hapo chini, utakuwa umetisha kinyama.